Asante sana ndugu watazamaji wa MTAKAMA Online. Nafikiri kipindi kilichopita tulizungumzia dalili za tezi dume na madhara yake. Tukasema kwamba kipindi kijacho tutazungumzia njia za upimaji wa tezi dume. Sasa hapa leo tunazungumzia njia za upimaji wa tezi dume. Sababu naona watu wengi sana wanaogopa kwenda kupima hii tezi dume, wakiogopa hizi njia wanazozisikia, sababu kuna maneno mengi sana yanazungumzwa huko mtaani, unafanywa hivi, unafanywa hivi. Kwa hiyo mtu ukimwambia twende ukapime tezi dume, unaweza kushangaa mmegombana. Kwa hiyo twende pamoja ukazisikie njia za upimaji wa tezi dume. Ziko tano ambazo kidogo ni muhimu. Sasa kama ni mgonjwa wako, utakuwa unampeleka kwa daktari, daktari anamfanyia uchunguzi wa mwili kabla ya kumfanyia vipimo. Kwa hiyo ina maana baada ya hapo vipimo vinaweza kutofautiana kati ya mgonjwa na mgonjwa. Kwa hiyo ina maana hata wagonjwa hawa wanatofautiana vipimo vyao, kwamba mgonjwa huyu anaweza kapima kipimo hichi, mgonjwa huyu anapima kipimo hichi. Huwezi niambia mtoto mdogo mwenye miaka 5 ukampimie kipimo ambacho unampima mtu mkubwa mwenye miaka 30 40, tofauti ya kuna vipimo vyake. So na baadhi ya vipimo hivyo ni kama ifuatavyo. Namba 1, kuchunguza tezi dume kupitia njia ya haja kubwa, au kwa kibiology tunasema digital rectal examination au DRE. Hiki ni kipimo cha kwanza ambacho mgonjwa hufanyiwa na daktari wake. Ni kipimo kinachoweza kumpa daktari picha ya tatizo na kufahamu kuhusu ukubwa wa hali ya tezi dume. Daktari akiwa amevaa gloves huingiza kidole chake cha shahada. Nafikiri watu wote tunafahamu kidole cha shahada, tunakifahamu kidole cha kati. Kwa hiyo ina maana daktari anavaa gloves kwanza, kama ana kilainishi chochote anaweza kapaka katika kile gloves zake ili kalainisha kile kidole cha shahada. Kwa hiyo kile kidole chake hukiingiza katika njia haja kubwa, au kwa lugha nyingine tunasema puru, ila kwa biology tunasema rectum. Kwa hiyo kile kidole cha shahada anakiingiza katika rectum au puru ya mgonjwa, kisha huzungusha. Ina maana akisha kuingizia kwenye rectum au kwenye puru au kwenye haja kubwa, kile kidole chake anakizungusha zungusha, anakizungusha ili kufahamu kama tezi dume imevimba ama la. Kwa hiyo ina maana anapokizungusha, nia yake anataka afahamu, je, hii tezi dume imevimba au vipi? Na pia hali yake kama ni ngumu. Sababu anapozungusha huwa anaangalia kama imevimba ataona, na kama hii tezi dume hali yake ni ngumu kuliko kawaida, sababu tunasema kawaida kama inakuwa ni laini. Sasa inapokuwa ni ngumu kuliko kawaida anajua, ama lina utando wa nyama laini. Kwa hiyo anapozungusha anagain vitu vitatu. Cha kwanza anagain kama imevimba, cha pili anaangalia ugumu, je, uliopo ni ugumu wa kawaida, na kingine anaangalia utando na nyama laini. Hivyo ni vitu vitatu vya kusababisha dokta aingize kidole katika haja yako kubwa. Nasema hiyo ni njia ya kwanza ya kupima tezi dume. Kwa hiyo naomba wanaume msiogope kwenda kupima tezi dume. Njia ya pili ni kipimo cha damu, ambacho tuna kipimo cha damu cha prostate specific antigen au kwa kifupi tunasema PSA. PSA husaidia kutofautisha kati ya saratani ya tezi dume na PBH. PSA ni aina ya protini inayozalishwa na seli za tezi dume na kiwango chake huongezeka iwapo kuna saratani ya tezi dume. Kwa hiyo ikiwepo saratani ya tezi dume, kwa hii seli huongezeka.
Kwa hiyo daktari anapima kutumia nini? Kipimo cha damu. Kwa hiyo unaelewa kwamba kipimo cha kwanza anatumia kidole, lakini pia kuna kipimo kingine. Kwa hiyo sio karibu kwamba kusema kipimo ni kidole tu, hapana, viko vipimo vingi vingi. Kipimo cha tatu tunasema ultrasound ya puru, kwamba unafanyia ultrasound ya puru au tunaweza tukasema kibiolojia tunasema rectal ultrasound. Kipimo hiki hufanyika iwapo daktari atahisi kuwepo kwa saratani ya tezi dume kabla ya PBH, badala ya PBH. Kwa maana daktari atahisi huyu mtu ana saratani ya nini? Ana tezi dume, ana saratani ya tezi dume badala ya nini? PBH. Kwa hiyo hiyo ultrasound anaichukua kwenye, anakuwa anaifanyia kwenye puru pamoja na kuonesha taswira ya tezi dume ilivyo. Kwa hiyo maana ile ultrasound atakapochukua itaonesha kwamba je, tezi dume jinsi ilivyo, kama ipo anaiona, sababu sisi wote tunaelewa ultrasound jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo ni kipimo ambacho kinamsaidia daktari kuweza kufahamu kwamba wewe una tezi dume kwa kutumia hii kitu ultrasound.
Eh,
Ya nne
niambie.
ni kiwango cha utokaji wa mkojo, kwamba daktari anaweza akachukua akakupima tezi dume kwa kutumia au kwa kufuata kiwango cha utokaji wa mkojo, kama kiwango chako cha mkojo ambayo tunaita urine flow study.
Eh, yaani huyo anaitwa Beauty, kwa hiyo sijui yuko Mbeya, kwa hiyo sijajua namba zake na nataka nimpigie. Yaani watu hawajui. Ukiuliza bodaboda anapajua atakwambia.
Ni kipimo kinachotumika kufahamu kiasi, yaani kufahamu ile kasi ya utokaji wa mkojo.
Na wewe muulize hivi, sehemu ambapo kuna maswimming pool, ni sehemu kama Jangwani.
Mkojo unaotoka kwa kasi na kiwango kidogo huashiria kuwepo kwa PBH.
Eh kaka.
Kwa sasa unaangalia, je, huyu mgonjwa, hiyo ni kazi daktari anaangalia huyu mgonjwa kasi yake ya utokaji wa mkojo anaangalia.
Wewe uko wapi? Sasa labda nipeleke kuna sehemu moja ambayo Mbezi pako ila pako maeneo ya Mbezi, pako maeneo ya Mbezi, pana maswimming pool, kuna sehemu ya kuogelea nini, yaani kama Jangwani.
Kwa hiyo hicho ni kipimo ambacho ni cha nne ambacho kinatumia kupima nini? Hii tezi dume, kwamba ataangalia kasi ya mkojo kwamba ikoje.
Eh, yaani kwa sehemu ya kuogelea nini.
Na cha mwisho ni kipimo cha kuchunguza kibofu cha mkojo.
Kama naelewa vizuri. Ni hoteli.
Na sasa ni kipimo ambacho kibofu cha mkojo kinachunguzwa au tunaita cystoscope.
Ah ah. Palikuwa pana watoto sana. Sasa ambao unaweza kwenda na watoto na watu mkafanya birthday mkafanya nini, sasa kama Jangwani.
Kipimo hiki husaidia kuweza kufahamu ukubwa wa tezi, sehemu tezi ilipobana, njia ya mkojo, yaani sehemu tezi ambayo inaweza kubana njia ya mkojo
Hapo Mbezi kuna sehemu gani ambapo pazuri? Yaani sehemu gani ya kufanya birthday nini ya kuogelea ukiacha Jangwani.
na kiwango cha kubana huko.
Eh.
Kwamba hichi kipimo cha kuchunguza kibofu cha mkojo,
Wapi? Ni maeneo ya Mbezi hiyo?
hichi kipimo kinaweza kufahamu, yani hichi kinaweza kusaidia kufahamu ukubwa wa tezi, sehemu tezi iliyobana njia ya mkojo na kiwango cha kubana, na kiwango cha kubana huko, kwamba anaona kwamba
Unaona pajua. Na pakoje penyewe? Pakoje?
sehemu tezi ilipobana njia ya mkojo
Ah, kwamba unaweza mtu ukafanya birthday ukanani muziki nini.
na hicho kiwango cha kubana huko, akitumia hichi kipimo cha nini, cha kupima kuchunguza kibofu cha mkojo.
Ah, basi nirudishie simu na mimi.
Na anasema aidha huwezesha pia kutambua hali ya kibofu cha mkojo ikoje.
Lakini hapo Jangwani kama hapo amepakosa.
Kwa sasa hii hapa hichi kipimo anaweza kutambua kwamba hali ya kibofu chako cha mkojo kikoje.
Jangwani ile ile unafahamu? Jangwani
Kwa hiyo akishajua anaweza kuambia sasa wewe una tezi dume, kwa sababu ashajua kwamba kibofu cha mkojo chako kipo hivi kipo hivi.
hapo sasa kitu kimoja uje ufanye camping hapa King B au
Kwa sasa ni rahisi kutoa majibu kwamba wewe una tezi dume.
huku Sinza King B.
Kwa sasa ndugu mtazamaji, usiogope kwenda kupima ugonjwa kwa maneno ambayo unasikia kwa mtaani kwamba unachukua kidole hichi unaingizwa kidole katika puru, ukawa na hofu sana kwamba ukiona hata mimi nikienda nitafanyiwa hivyo.
King B Sinza, unafahamu? King B, King B Sinza. Ya Sinza, Sinza. Sinza hapa maeneo sana.
Hapana, hivi ni vipimo vingi vinavyofanyika. Kwa hiyo sidhani kama ukienda utafanyiwa kipimo kama hicho.
Hapo au nini.
Kwa hiyo nakuomba ondoa shaka kuhusu hilo. Kisi dalili kama hizo ambazo nilizokuzungumzia hapo awali, nenda kamuone daktari. Asante sana kusikiliza channel yetu ya MTAKAMA Online, na kuomba usiache kusubscribe na pia kulike, kushare na comment.
Au mpigie kwanza afungue sasa hivi.
Kwa na kuomba kusubscribe, juu kuna kengele, utapress kengele. Kwa habari yote nitakayoposti, somo lolote nitakaloposti, utakuwa na kwanza kupewa taarifa.
Eh, ana namba hiyo hapo.
Asante sana.